Leo tarehe 15 Mei ni siku ya familia duniani. Siku hii huadhimishwa kila mwaka inapofika tarehe 15, na ilitokana na Umoja wa Mataifa kukaa chini na kuona kwamba familia ndio msingi wa maendeleo ya taifa, maendeleo ya dunia, maendeleo ya kila kitu. Umoja huu ukasema kuna haja ya kuienzi siku hii, kuenzi familia. Kwa hiyo ikatolewa agizo, tamko rasmi, kila tarehe 15 Mei nchi zote wanachama wa umoja huo basi tukae chini na kuenzi familia zetu. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tunashirikiana na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kuhakikisha kwamba tunatambua familia, kiini cha familia, shughuli za familia, umuhimu wa familia katika malezi. Wote tunatambua kwamba familia ndiyo nguzo. Bila familia hata mimi nisingesimama hapa. Bila familia hata nyie msingekuwa hapa. Familia ndiyo chanzo cha maendeleo. Familia ndiyo chanzo cha malezi. Katika familia ndio tunapata watoto wenye afya bora, tunapata watoto wenye elimu bora, tunapata maendeleo ya ndani ya nyumba, tunapata maendeleo ya taifa. Katika familia ndio tunajenga upendo. Katika familia ndio tunajenga utu. Katika familia ndio tunajenga uzalendo. Leo tutapata mada, wazee wangu mko hapa, mtasikia na mtatupa mifano na nyie. Tanzania bado ni wale wale ambao tuna utu, tunajenga uzalendo, tunaendelezaje watoto wetu hawa ambao ndio taifa letu la sasa na ndio taifa la kesho. Malezi yetu yanasemaje ndani ya familia? Tunaelekea uchumi wa viwanda. Watekelezaji wakubwa ndio hawa watoto wetu. Kama ndani ya familia hatutajipanga vizuri, tutalegalega, tunaweza tukaangusha hii ari ya nchi yetu ya kufikia Tanzania ya viwanda. Kwa ndo tukasema umuhimu wa Tanzania unajitokeza kuanzia, umuhimu wa familia unajitokeza kuanzia mwanzo. Tujienzi, tuangalie, tujitafakari, ushirikishwaji wa watoto, ushirikishwaji wa mama, ushirikishwaji wa baba katika kila jambo ndani ya familia ambalo baadaye linakuwa ni jambo la kijiji, linakuwa ni jambo la kata, linakuwa ni jambo la wilaya, linakuwa maendeleo ya mkoa mpaka ya taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutafakari hilo tukasema mwaka huu tuweke kauli mbiu ipi ambayo itatufanya Watanzania tutambue familia ni nini na umuhimu wake. Kwa tukaweka kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema malezi jumuishi, msingi wa uzalendo, utu na maadili ya familia na taifa. Nafikiri mmenipata vizuri. Malezi jumuishi. Malezi jumuishi ina maana nimekaa mimi mama, nimekaa na baba pale ndani ya nyumba, tukaita na mtoto wetu, hebu tunasemaje katika mwaka huu tunataka kufanya nini? Tunataka nini katika nyumba yetu? Malezi jumuishi. Tumehitaji mzee wa mila kuona kwamba mtoto wetu kidogo tunamuona anatereleka. Mzee, tunakuomba njoo kwani familia yetu, hebu tukae tuzungumze. Malezi jumuishi. Kwa tuliona tuliweke hilo ili turudishe Tanzania yetu ambayo ina maadili, ambayo ina utu, ambayo ina uzalendo. Tukishakuwa hivyo, nadhani nguvu kazi ya kutosha ipo ya kufanya kazi na tutaweza kwenda vizuri na kuunga mkono jitihada za serikali za kufikia Tanzania ya viwanda. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tutakuwa na mdahalo, na mdahalo huu walengwa wake wakuu ni wazazi na walezi, ambao tunategemea katika mdahalo huu tutapata mambo mengi ambayo yatatukumbusha tufanye nini, tushirikiane vipi, tuangalie nini kwa watoto wetu, tuangalie nini katika familia zetu. Je, tunapokutana na changamoto ndani ya familia, ni kuishia kupigana ngumi ama ni kuishia kukaa chini na kuweka mazungumzo ya upendo na kufikia tunapotaka kufikia? Wazee wa mila wako hapa, watatusaidia. Viongozi wa dini ndio maana tuko nao hapa, tunaomba watukumbushe kuna umuhimu gani mtu anapoenda kanisani au msikitini, tunatafuta nini kule.
Tunatafuta nini? Amani, upendo, ili nchi yetu, ili familia zetu ziweze kuwa imara. Kwa hiyo tunategemea mdahalo huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, utatuweka kutufumbua macho, kutukumbusha na kutuweka kama walezi wote na wazazi, tukaangalia Tanzania ya maendeleo, Tanzania ya uzalendo, Tanzania ya utu. Mwenyekiti na Mheshimiwa Mkurugenzi, baada ya kusema hayo, naomba sasa nirudishe kwa wawezeshaji ili watuweze kutupelekesha katika lengo letu kuu lilotuleta hapa. Baada ya kusema haya, naomba sasa nifungue kikao chetu rasmi. Asante.